Kwingineko, waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i amesema kuwa wizara ya elimu iko tayari kwa maandalizi ya mitihani ya kitaifa ya kidato cha 4 na darasa la 8. Matiang'i amesema kila kitu kitaendelea kama ilivyopangwa. Raquel Muigai anaarifu zaidi.
Huku Wakenya wakitazamia tarehe 26 mwezi Oktoba kwa uchaguzi wa urais, wanafunzi milioni 1.6 watakuwa wakijiandaa kuanza mtihani yao wa kitaifa wa KCSE na KCPE. Wanafunzi ambao waziri wa elimu Fred Matiang'i amesema kuwa wana haki ya kufanikisha masomo yao licha ya hali ya kisiasa nchini.
We are going to conduct the exams with a measure of military precision, that everything must go as planned, and we must ensure that we do not let our children down.
If you see some observers around on and around the exams, don't demand too much detail. They're just part of a team.
I have every confidence.
Matiang'i alikuwa akizungumza katika mkutano uliowaleta pamoja maafisa wa elimu kutoka kaunti zote nchini, nafasi aliyoichukua kuwaonya wale watakaoepuka majukumu yao katika zoezi hilo.
You cannot be reckless enough to go and have your drink and enjoy yourselves, and you cannot trace the key to the all-important container around your life. So we have to live with this reality. We'll call you to account, and we'll do so without mercy.
If there is anything that you would not want to do, is to fail the children. These are our investment, the future investment. We are going to hand over the baton of leadership to those children.
Hata hivyo, mitihani ikiwa yenye umuhimu zaidi, maafisa hao wa elimu pamoja na Wizara ya Elimu bado wanaangazia jinsi wanafunzi wa darasa la 8 wataendelea na masomo yao kuingia shule za upili.
As we are doing this, we are also preparing for Form 1 selection, because in 2018, as the president has indicated and directed, we are going to commence free day secondary education. We are also now working on that data and how we are going to increase capitation and how we will avail the resources to the principals in schools in good time. We are working with the TSC on how we will recruit a few more teachers so that we are able to deal with the teacher-student ratio at secondary school level, because the numbers will become different once secondary education is free from January next year.
Kufikia sasa, mipango ya usafirishaji wa karatasi za mitihani kutumia gari au ndege yamewekwa kuhakikisha kuwa wanafunzi wote watapata nafasi ya kuanza mitihani yao wakati ufao. Raquel.